Kwenye mechi za hapo kesho ama za weekend hii, kesho pamoja na Jumapili. Nianze na mzee wangu hapa ambaye yeye atatuambia. Mzee, shikamoo.
Marhaba bibi.
Kwema?
Kwema kwema.
Mambo mazuri? Unaitwa nani mzee wangu?
Safi sana. Naitwa Toa Sulemani.
Bana, habari gani ambayo imekuvutia leo kwenye gazeti kwa siku ya leo?
Habari ya Yanga hapo na nani? Na wewe.
Ah, Yanga kule nchini Tunisia.
Ndio maana.
Vipi wewe unaionaje mechi hii?
Mechi hii itakuwa ni nzuri zaidi.
Itakuwa nzuri zaidi.
Yanga itachukua ubingwa.
Ah, mzee.
Yaani Yanga itashinda.
Yanga itashinda. Ni kipi kinakupa urahisi wa kusema hivyo kwamba Yanga itashinda?
Kwa sababu Yanga timu yake ni nzuri.
Ah, timu yake ni nzuri. Ah, unafahamu vizuri Monastir?
Ndio nawafahamu.
Unafahamu? Na unajua namna ambavyo wanacheza wakiwa katika uwanja wa nyumbani.
Ndio maana yake.
Na kumbukumbu zinasema kwamba mnakwenda kucheza kwenye uwanja ambao mlicheza mechi iliyopita ambao mliwatoa Club Africain. Mnajivunia au mna wasiwasi?
Tunajivunia.
Mnajivunia? Kwa nini mjivunie?
Kwa goli moja tuliowafunga.
Ah, kwa goli moja ambao mliwafunga wapinzani wao.
Ndio.
Lakini umesikia mechi ya karibuni hapa ambao alicheza Monastir na Club Africain, Club Africain alikufa tatu. Wao ulimfunga moja au jamaa amempiga tatu.
Haijalishi hiyo kwa sababu timu yangu naiona ina uwezo, ndio maana nasema hivyo kwamba itaendelea na ushindi.
Bana kweli? Ah? Maana wenzenu wanasema nyie bwana kimataifa nyie shughuli yenu hamna.
Shughuli tunayo.
Shughuli mnayo.
Ndio maana tunaanza mwanzo.
Kwa sasa hivi ndio mnakwenda kuanza rasmi.
Tunaanza mwanzo rasmi.
Hamna utani. Vipi ushindi wa goli ngapi watu watarajie?
Hatuna utani. Ushindi wa goli 2-0.
Goli 2-0. Bana, sio rahisi.
Kweli rahisi kwetu sisi.
Kwa wananchi ni rahisi. Za nani na nani hizo mbili?
Ndiyo maana yake. Mayele na Aziz Ki.
Zote. Ah, Mayele na Aziz Ki. Kwa hiyo Aziz Ki atarudia tena kwenye uwanja ule ule.
Ndio. Ndio maana yake.
Eh bana, sio mchezo mzee wangu.
Sawa sawa.
Vipi lakini wapinzani wenu mnaonaje? Mechi yao ya kesho?
Wapinzani wetu na sisi tunaombea heri na wao washinde.
Mnaombea heri. Lakini wao wanasema wenyewe wanajiweza. Yaani kwenye shughuli hizi wanajiweza. Vipi mnaonaje? Wanajiweza kweli?
Wanajiweza kwa sababu sio kimataifa zaidi.
Ah, wao wa kimataifa zaidi kuliko nyie.
Wanajiweza. Ndio maana yake.
Ah, sasa maana wao ni bora kuliko nyie kwenye kimataifa.
Ndio maana yake.
Ah, basi tuombe heri. Si ndio?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Zungumza na ndugu yangu hapa. Bana vipi?
Salama shwari kabisa.
Shwari? Kama kawaida.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Omari.
Bana Omari, habari gani nimekuvutia hapa?
Hapo nifikia Baleke aandaliwa kuimaliza Horoya.
Ah, mnyama mkali wa mwituni, Mwamba Baleke.
Mnyama huyo. Ya, huyo ni mchezaji mzuri tangia hadi Simba eh.
Ah, hamna wasiwasi naye.
Ya, huyo tuna wasiwasi naye kabisa.
Kesho mnaingia vitani dhidi ya Horoya Msimbazi.
Sawa.
Sio mechi rahisi kwa sisi tunavyoiona. Wewe kama shabiki wa Simba unaionaje?
Ah, hiyo ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu sana.
Una wasiwasi nayo?
Hiyo sina wasiwasi nayo sana kwa sababu chama langu naliamini.
Ah, bwana wewe una wasiwasi lakini unaiamini.
Chama naliamini.
Kwa nini wewe usiwe na wasiwasi? Maanake Horoya unachukulia mchekea mchekea.
Ah, Horoya sio kwenye klabu bingwa hii timu ishafika hatua hiyo, sio timu ya kitoto bado.
Sawa sawa.
Ni timu ni ngumu, lakini sisi tumejipanga kwenda kukabiliana nao huko kwao.
Kwa hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi.
Mnamkosa Ntibazonkiza. Hii haina wasiwasi maanake toka amejiunga na timu yenu amekuwa miongoni mwa wachezaji wanaofanya vizuri zaidi. Anakosekana kwenye mchezo huu. Hamna wasiwasi?
Wasiwasi lazima uingie kwa sisi washabiki na mwalimu na uongozi, lazima kidogo kutakuwa kunateteleka.
Ah, kumkosa Saido.
Maeneo ya kiungo pale.
Wewe unadhani ni pengo gani ambalo mtalipata kukosekana kwake?
Kwenye masuala ya kushambulia na kasi yake, kwa sababu anakuwa na kasi sana.
Ah, kasi yake. Sawa sawa. Kwa hiyo hapo lazima kidogo kutakuwa na mtihani hapo.
Lakini kwa chama langu mimi wote pale wachezaji ni wazuri.
Wote ni wazuri. Wewe ukiutazama mchezo huu unauona mechi yenye matokeo ya namna gani kwenu nyie?
Kwa sisi kwa sababu tulipo ugenini kwa tumeenda kwa kujilinda, tutampiga goli moja tu.
Goli moja tu la alama tatu.
Moja tu.
Una uhakika nalo?
La alama tatu.
La nani hilo moja?
Goli la chama, la chama, la chama.
Ah, Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka basi.
Ana utani.
Ule ana utani.
Nikwambia upange kikosi, unaweza ukakipanga cha kumuua kesho Horoya?
Horoya. Kwa mimi kwangu naweza nikakipanga.
Hebu tupe kikosi ambacho Horoya achomoki.
Kapombe kulia.
Kulia. Nyuma nani sasa? Beno Kakolanya au Aishi?
Aishi inajulikana tu.
Aishi kama kawaida. Ah, nikajua labda unamuondoa.
Inajulikana. Yuko fiti, unamuondoaje sasa?
Ah, sawa. Aishi eh?
Aishi kulia Kapombe, kushoto Shabalala, pale kuna Inonga na mwenzie Onyango mtoto wa Kenya huyu.
Kulia Kapombe. Kushoto. Ah, Babu Onyango. Sita.
Sita hapa namweka Kanuti.
Kanuti. Saba.
Saba huku namweka nani huyu?
Nani? Za magoli ya acrobatic au Kibu Denis aanze?
So Kibu Denis aanze Chama.
Kwa nini asianze Kibu Denis?
Chama.
Ah, Chama anaanza saba hiyo. Alafu nane.
Nane nimweke nani?
Maana nane pale wapo na Mzamiru ukiwa wadogo hapo.
Kuna nitamwanzisha Mzamiru kwa sababu Mzamiru ana nani sana pale.
Mzamiru ataanza. Ah, anapaweza. Yaani kwa Mzamiru na Kanute sehemu moja.
Alafu 11 huku kama kawaida.
Nani?
Mtoto wa nani hapo Senegali.
Ah, Pape Ousmane Sakho.
Pape Ousmane Sakho.
Alafu 9 na 10.
9 na 10 Kibu na mwenzie nani Baleke.
Kibu na Baleke. Kwa Kibu anaanzia katikati au atakuwa anapishana na Chama? Chama akiingia kati anaenda pembeni.
Na yeye anaenda pembeni.
Vipi Papa John Bocco?
Bado Limboko tutamsubiria kipindi cha pili, kipindi cha pili kwanza.
Akae nje kwanza. Kwa hapo hapo tayari Horoya akashatepeta.
Tayari mapema sana.
Mapema tu. Eh bana, poa mwanangu, una baya bana. Eh bana, vipi? Shwari? Unaitwa nani mwanangu?
Shwari. Naitwa Shafu Hamisi.
Eh bana, na wewe jezi ina rangi fulani ya kijani na njano. Vipi wewe shabiki wa wananchi?
Mimi shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba, hii umevaa tu.
Hiyo nimevaa.
Hii rangi umevaa tu. Huna wasiwasi nayo? Tuambie wewe unaionaje mechi kesho?
Mechi naona kesho vizuri sana tunawafunga.
Unafunga Horoya? Mbona unaongea kwa kujiamini shekhe, vipi?
Naikubali kosi yangu.
Unalikubali kosi lako. Una wasiwasi nalo?
Sina wasiwasi kabisa.
Kipi kinakufanya una wasiwasi nalo?
Kwa sababu timu yangu mzuri.
Mchezaji gani wewe una matumaini naye sana kesho?
Saido.
Sasa Saido si hajasafiri mwanangu au taarifa?
Hajasafiri?
Saido hajasafiri ujue.
Simba. Baleke na Chama.
Baleke mamba huyo hapa. Baleke na Chama. Kwa hiyo kesho ngapi?
Kesho tunapewa goli moja tu.
Goli moja tu. La nani?
La Baleke.
La Baleke. Mwenzako alisema Chama, wewe Baleke. Ila ni moja lile lile. Kama kawaida. Bana, ndivyo ambavyo wanazungumza hivyo mashabiki wa soka hapa kuelezea namna ambavyo hisia zao kuelekea kwenye mechi za weekend hii. Wananchi Jumapili, lakini Lunyasi wekundu Msimbazi Simba kesho dhidi ya Horoya AC kutoka kule nchini Guinea. Zitakuwa mechi za namna gani? Tutasubiri dakika 90 ambazo wawakilishi wa Tanzania watakwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania miguuni mwao, vichwani mwao na kwenye maandalizi ambayo tayari wamekwisha kuyafanya. Tunasubiri tu pale ambapo zitakwenda kuamua baada ya dakika hizo 90. Yote kwa yote tunaweza kusema tu kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki wekundu wa Msimbazi Simba kombe kule klabu bingwa barani Afrika, Mungu abariki wananchi Dar es Salaam Young Africans kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Bruno Kalolela.